Jumamosi hii pale ndani ya KISE utakuwa unafanyika mkutano mkubwa kabisa wa kila mwaka wa shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF, kuashiria mwanzo tu wa mwaka ambao utakuwa ndio unashuhudia uchaguzi mkuu kufanyika baadaye mwezi wa Oktoba. Tuone mambo yatakuwa na kwenda kwendaje. Ndio mikiki mikiki leo hii angalau ndani ya shughuli nzito, nikasema nitembee ulimwengu wa kabumbu, alafu baadaye niingie upande wa mashindano ya ulengaji shabaha, mashindano ya bara Afrika yatakuwa yanafanyika katika maeneo ya Bamburi ndani ya kaunti ya Mombasa, kaunti namba 001. Nimesha kumuona kwa mbali, ameisha nyatia, ameingia ndani ya studio. Huyo ni mkufunzi na moja kati watayarishi wakubwa hayo mashindano, Sami Onyango, na lakini baadaye ndio atakuwa anaingia, lakini kwa sasa nataka niwalete ndani wahusika na wadau wakubwa kabisa kabumbu hapa nyumbani. Daudi Gikonyo si mgeni sana katika upande wa kupuliza kipenga hapa nyumbani, ni refari ambaye amefanya mambo makubwa akiwa ameivaa na kuivalia nembo ya shirikisho la mpira miguu duniani FIFA. Karibu sana.
Nashukuru. Asante.
Ndio mwaka mgumu kabisa.
Huu ndio mwaka mgumu, lakini tutang'eng'ana.
Ndio.
Ndio.
Amekaa sako kwa bako na Harold Ndege ambaye pia mmoja kati ya wadau wakubwa kabisa kabumbu hapa nyumbani. Karibu sana kwa Mikiki Mikiki.
Asante sana.
Nataka tuanze tu moja kwa moja na wewe kwamba ndo mkutano mkuu utakuwa unafanyika wa FKF wa kila mwaka Jumamosi hii, na ni mwaka ambao kuna joto linaanza kupanda taratibu kabisa upande wa uchaguzi mkuu unaokuja. Mwanzo tutarajie nini mwaka huu?
Sinaona nimeanza na kicheko kwa sababu kuna vitimbi vingi sana.
Ndio.
Mwaka huu mwanzo tutarajie mabadiliko uongozini wa shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya, FKF. Kutakuwa na mabadiliko. Tutapiga mayowe, wengine tutatisha watu wengine, tutakejeli watu wengine, lakini kwa hakika tutakuwa na mabadiliko kwenye kiti cha urais, kutakuwa na mabadiliko kwenye kamati kuu ya FKF, National Executive Committee, na kutakuwa na mabadiliko afisini la shirikisho la kandanda, na kutakuwa na mabadiliko kwenye gatuzi 48. Nasema 48 kwa sababu Nairobi imegawanywa mara mbili. Hao washiriki wote ukiona nimetumia jina ni washiriki kwa sababu hizi gatuzi 48, hizi klabu 43 na kuna zile chama tatu, kiujumla zinakuja karibu 94. Hawa ni wawakilishi wa members. Okay? Ni wawakilishi wa wanachama. Ukiangalia ile orodha ile ambayo inataja mwanachama, mwanachama ni nani? Sio rais, si afisa mkuu mtendaji, sio afisa mkuu mtendaji wa club, sio afisa mkuu mtendaji wa gatuzi tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna wale wanachama, kuna orodha ya wanachama. Okay? Kwa hivyo mtu binafsi hawezi kuwa mwanachama, yeye ni mwakilishi wa chama.
Chama.
Kwa hivyo tukisonga mbele, nilivyosema hapo awali, huyo mkutano wa kesho utafanyika. Wale wanafaa kuwa pale ndani wataingia pale ndani. Sidhani kuna mtu atazuiwa kuingia pale ndani, kwa sababu wakati tunaanza kuzuia mtu fulani ama watu fulani ama tunaanza kusema kwamba chama fulani huwezi tuma mtu fulani, tuma mtu mwingine, unaingilia masuala ya hiyo chama. Na ukiangalia kwenye sheria, katiba ya FKF, kanuni ya 18.1 inasema kwamba hakuna mtu yoyote anaruhusiwa kuingilia masuala ya mwanachama, hata rais wa kandanda hamna. Okay? Chenye tunaona wakati wa sasa ni kuna vitendo ambazo zinaonyesha kwamba kuna viongozi ama kuna wawakilishi wa chama fulani wanajaribu kuingilia chama fulani, na hilo ni makosa kubwa sana, ni makosa kubwa sana.
Ni makosa makubwa kabisa unasema. Na Daudi, viongozi wa aina gani shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani linahitaji mwaka huu?
Shukran Makori.
Nambari moja, tunahitaji kiongozi ambaye atakuwa mwadilifu, ataheshimu katiba, atakuwa accountable, atakuwa transparent na kiongozi ambaye atakubali kusikiza. Mambo ya dictatorship tulimaliza wakati wa era ya Moi, na kwa sasa tunaona yakichibuka tena katika masuala ya kandanda, na ndiposa unapata unaambiwa ya kwamba wewe Makori na timu yako usimulete Gikonyo, mlete Ndege. Imefanyika, mavilabu zimepigiwa masimu, zimeambiwa huyu hatumtaki, na mabadiliko yanafanyika. So katika safari ambayo tunataka kuanza, tunataka kuwa na viongozi ambao wataheshimu katiba, ambao watajua majukumu yao makuu ni kukuza talanta nchini. Ili kabla nifikirie mimi, nifikirie vizazi na vizazi vilivyo nyuma yetu, tutavipeleka wapi mwaka wa usoni.
Ndio.
Yep.
Na kijumla tu ndani ya miaka 8 ambayo inapita kama Rais Nick Mwendwa akiwa madarakani, hali ya kandanda unapiga hatua?
Nataka kuhakikishia Makori, tunadidimia, tunarudi chini, lakini kwenye mitandao tunajidanganya tunafanya vyema kabisa. Na nitakupa mfano mzuri. Ukitaka kujua nchi inaendelea vizuri, how do you gauge kandanda yetu? Jambo la kwanza na officiating. Refereeing ndio gunzo ya kukuza talanta nchini. Tuna perform aje hapa nyumbani na kimataifa? Tukiongea tunajisifu sana na tunajipiga kifua. Tuna Kamaku, tuna Cheruiyot, walikuwa AFCON. Makori, nitakuuliza swali cheap sana. Baada ya hao, who next? Ni aibu kusema katika runinga ya kwamba majority ya international referees wetu wanacheza preliminary rounds, biashara yao inaishia hapo. So ikiwa hawapigi hatua hata ya kwenda kwa makundi, timu zetu zitaperform namna gani? Ikiwa kila siku asubuhi, jioni tunaongea referee performance yake ni mbaya, ni nini chanzo ya hizi shida ambazo referee anakumbatana nayo? Manake hizi shida zote referee ndio mwisho wake, zinaishia kwenye referee. Nilisema mahali pengine katika hii nchi kama kuna mtu anapitia uchungu ni referee. Na wakati referee hana furaha, usitarajie matokeo mema kwenye uwanjani. Tutampata mshindi ambaye hafai kushinda. Tutampata mtu amepiga draw ambayo hakustahili, alifaa kupoteza ama alifaa kushinda, lakini kwa ajili ya mambo mawili matatu. Referee ni mwanadamu, Makori. Wewe jiulize, ametoka Kisii amefuruliza mpaka Murang'a, apige mechi, arudi nyumbani, angoje mshahara miezi 5 ili alipwe. Unatarajia atafanya vyema ama atazidi kuharibu? So kwa ajili ya janga hilo umepata ya kwamba hali yetu ya kimchezo imerudi chini. Imerudi chini kiwango cha kwamba hata kimataifa hatufanyi vizuri. Angalia mfano mzuri wa pili, tulichukua tukasema mambo ya payment ya NSL Federation imechukua. For the last 8 rounds hawajalipa. Mtoe referee Nakuru, mpeleke Kajiado, anatumia 1,000. Kurudi anatumia 1,000. Mshahara nao lipwa ni 3,500. Ataperform lini? So asiponunuliwa kikombe cha chai, na ndio unapata, na munisamee, wakati mwingi timu za away zinashinda Kajiado, manake zitapay lift referee.
Nataka nirejee kwako Ndege, ndo tunaandaa dimba kubwa kabisa la bara Afrika mwaka 2027 na tunashirikiana na Tanzania na Uganda.
Tufanye nini hadi kile kipindi kikiingia kwamba Kenya iko katika nafasi nzuri inaweza kupigania hata lile kombe lenyewe? Yaani mambo yanaanzia upande wa uongozi pia, tusidanganyane.
Kweli kweli kabisa. Kwanza uliponiuliza hapo awali nilisema tunapofika mwisho wa mwaka huu utakuwa na uongozi mpya. Ili tuweze kuhost kinyang'anyiro hicho, ama ili tuweze kucheza kwenye kinyang'anyiro hicho vile inapasavyo vizuri, ni muhimu kwamba tuwe na uongozi wenye sifa. Okay? Tuwe na wafanyikazi wenye sifa. Okay? Tuwe na viongozi ambao wanaweza kuleta wadhamini kwenye kinyang'anyiro. Tuwe na viongozi ambao wachezaji wakiwaona, wakiwasikiza, wanaweza kujimudu pale uwanjani. Hatuwezi sema ya kwamba mimi natarajia huyu mchezaji asipokee hongo, atupe mechi kwenye kinyang'anyiro kwa mfano kama cha AFCON, ili hali mimi kama kiongozi wake nina kesi chungu mzima za uvujaji mali. Okay. Mimi tayari mimi ni mfisadi. Okay? Mimi ni mfisadi, lakini naambia huyu mchezaji lazima ucheze vizuri, usipokee hongo, usichukue rushwa. Haiwezekani bana. Yule mchezaji anafuata venye kiongozi anafanya. Kama kiongozi ni mfisadi, na ziko pale, hata nimeona hii wiki mmechapisha kwa magazeti zile fedha ambazo zimepotea pale. Unashangaa mtu ambaye amekuwa pale miaka 8, ni nini haswa hukufanya unataka kufanya tena kwa miaka ingine 4? Kitu muhimu cha kwanza ni uongozi wenye sifa. Cha pili ni ushirikiano na serikali. Kama hatuna viongozi wenye sifa, hakuna venye tutashirikiana na serikali, kwa sababu serikali inatafuta viongozi ambao wenye wako na sifa. Hizi viwanja vyote ambazo zinafaa vitengenezwe, mahoteli, mabarabara, kunafaa kuwe na coordination kati ya serikali na viongozi wa kandanda nchini. Lakini kama tuko na viongozi ambao hawana sifa, hakuna venye kutakuwa na ushirikiano katikati ya serikali na hawa viongozi. Tatu ni wadhamini. Ili mdhamini awekelee fedha yake pale kwenye kinyang'anyiro, ili mdhamini awekelee pesa yake kukuza talanta, ili mdhamini awekelee pesa yake kwa swala lolote la soka hapa nchini, lazima aone kwamba anafanya kazi na kiongozi ambaye akona sifa. Akona kiongozi, anaona kuna kiongozi ambaye anaelewa masuala ya kibiashara ya soka. Anaona kwamba huyu kiongozi sio mfisadi. Anaona huyu mfisadi, huyu kiongozi anafanya kazi na serikali. Lakini tukiwa na viongozi ambayo wako na shida chungu mzima, wako na masuala ya ufisadi, wako na masuala ya integrity, wako na masuala ya uwazi, wako na masuala ya accountability, itakuwa ni shida kubwa sana kuweza kuhost kinyang'anyiro hiki na kiwe successful venye tumeona Ivory Coast wamefanya juzi. Kwa hivyo ni muhimu sana tukuwe na uongozi wenye sifa, tukuwe na uongozi ambao unaweza shirikiana na serikali, tukuwe na uongozi ambao unaweza shirikiana na wadhamini, na muhimu pia tukuwe na viongozi ambao wanaweza shirikiana na mashabiki.
Ndiyo maanake pia wana sehemu kubwa sana ya kufanikisha ajenda.
Kubwa sana, kubwa sana kufanikisha, kwa sababu hawa mashabiki ukiangalia kwenye mechi mingi sana za KPL, za NSL, hakuna mashabiki. Kwa miaka 8 hakuna mashabiki kwa viwanja zetu. Hata Harambee Stars hatuwezi jaza, hata Kasarani, hata Nyayo Stadium hatuwezi jaza. Kwa hivyo tunatafuta viongozi ambao hawa stakeholders wote, wachezaji wakiwekwa pamoja, wako na ushirikiano bora, wako na ushirikiano mzuri na huu uongozi.
Wakiwekwa pamoja, ndio. Nataka utoe kauli muhimu sana Daudi, na ukiangalia umegusia swala la kupiga kipenga hapa nyumbani. Kandanda ya mabinti umeionaje?
Kandanda ya mabinti inakuja vizuri, lakini pia pana changamoto. Makori, nitakuambia for the last 4 years mechi za mabinti Kenya hakuna mpiga kipenga amelipwa. Walilipwa kidogo wakati wa caretaker. Mbona tusiwa treat kama wanaume? Mbona tusiwape same status na wanaume? Ili men's football inapokuwa, ladies football pia ikue. So ipo na ina changamoto zake, Na ndio unaona hivi karibuni timu kadhaa zimefold, zimekwisha, hazijamaliza ligi. Ni kwa ajili ya matatizo ambayo yamekuwa katika uongozi ambao tunao. Manake kauli kubwa la viongozi katika vyeti vya juu, number one ni kuhakikisha ligi zetu zina what do we call sponsors. But tangu sisi tuingie tulifukuza wafadhili. We are not attractive to sponsorship. Kuna mtu alisema ya kwamba pesa pia inataka sura mzuri, ili
Hii ni kumaanisha nini?
unapoenda kuitafuta ikukubali. Unapoenda kuitafuta inaona huyu nikikubali, japokuwa amenitongoza, nikimkubali atanitumia vizuri. Sasa sisi tuna tatizo hilo kubwa sana la uwazi, na ndio tumepata, tumechukua sponsorship nyingi, lakini hakuna, tuliambiwa ita trickle down to grassroots, lakini ikifika KPL biashara zinaishi hapo, na hiyo imekuwa ni changamoto hata katika growth za mpira wetu wa wasichana. Na ukitazama karibu 40% ya wasichana wetu saizi wanacheza Tanzania. Ni kwa sababu gani wanatoroka? Wanaenda Tanzania, wanaenda Rwanda, wanaenda Uganda. Manake kuna michuzi. I think hapa Kenya timu inalipa vizuri wasichana. Sitaki kusema, lakini sidhani wamefikishwa 20,000.
Wanahangaika sana.
Wanahangaika sana.
Nataka tutoe kauli ya mwisho mwisho tukihitimisha, ndio tusubirie mkutano mkuu siku ya Jumamosi chini ya sekunde kadhaa. Ndege.
Kwenye mkutano mkuu ni muhimu wale delegates wajue kwamba kuna vitu fulani lazima wapitishe pale. Cha kwanza ni ile electoral board. Ile electoral board haijahitimu ile gender balance. Okay? Ile electoral board pia imechaguliwa na kamati kuu ya shirikisho la kandanda. Hiyo ni conflict of interest. Kwa hivyo hiyo board kulingana nami haifai ipitishwe. Namba mbili ni zile kanuni za uchaguzi. Kuna kanuni ambazo zinasema kwamba kuna ile kanuni ya kustahiki, eligibility clause, ilitupiliwa mbali na koti ya masuala ya migogoro ya michezo mwaka wa 2020, ilitupiliwa mbali. Kwa hivyo wakipitisha hiyo itakuwa contempt of court. Hiyo ifai ipitishwe. Pili, kwenye hizo kanuni pia inasemekana kwamba afisa mkuu mtendaji wa shirikisho la kandanda mara kwa mara atakuwa anakaa chini na bodi la uchaguzi wakijadiliana, sijui wanajadiliana nini. Hiyo pia ni conflict of interest. Afisa mkuu mtendaji hafai, kama kuna wito ama kuna advice anafaa kupeana pale, inafaa aandikiwe barua pepe alafu yeye atajibu. Tatu, zile headquarters za hiyo bodi wanasema zinafaa zikuwe pale Kandanda House. Hapana, hakutakuwa na huru, hakutakuwa na haki, hakutakuwa na wazi. Na sisi tuna believe kwamba wapendekeze kuwe na bodi jipya, bodi ambalo ni huru, bodi ambalo litakuwa la wazi na bodi ambalo litahakikisha kwamba uchaguzi utakuwa ni wa haki. Na hilo bodi ni moja tu, ni IEBC.
Ndio, tusubiri tuone mambo yatakwenda kwendaje. Asante sana Daudi, asante sana Ndege kwa kufanikisha Mikiki Mikiki. Tena ndio mwaka ambao una joto kweli, tutafinya na kufanya mengi, au sio?
Kweli.
Tafinya, kuna mengi. Ombi langu moja tu ni kwa delegates wajue tunahitaji mabadiliko na mabadiliko lazima yaje, ili anapokwenda chochote atafanya kesho ajichunguze mwenyewe.
Ndio.
Angelipenda mtoto wake afanyiwe vile atafanya kesho. Thank you.
Safi kabisa. Na kwenda mapumziko mafupi ndio turejea angani kwa heshima kubwa ya Mikiki Mikiki, ulengaji shabaha lako ni Uganda ulipo.
The sacred month of Ramadan is approaching.
Assalamu alaikum, Ramadan Mubarak. Welcome to Pishi Bomba, and I'm here with Claire.
In this whole season, guess who will be making delicious meals here on Pishi Bomba? Chef Ali.
Join us on a culinary experience as we explore different flavors, celebrating the spirit of togetherness and gratitude. Make sure you join us every Sunday at 6:30 p.m. with me, Claire Karato, only on NTV.
Goodness.
Pishi Bomba. Cook, eat, enjoy.
Kitu Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
What's good, Crossover family? I hope you're doing well. This week, we let you control the playlist.
Lakini kwa neno lako nashusha nyavu.
Well, you know what that means. We give you the opportunity to request any Christian song that you like, and we'll be sure to play.
That's right. Na tutakuwa na madancers bomba sana, two teams, which means we're going to be running a poll where you get to vote for your favorite team.
Yes, so let's meet this Sunday from 11:30 to 1 p.m. only on NTV. And this is Crossover.
Is Crossover.
Once upon a time, in a world where innovation meets opportunity and progress electrifies the community, a world that empowers local businesses. At the 5th edition, SMEs Conference and Expo. Here, connections are made, opportunities flourish, and knowledge is shared. Join us to learn and grow, paving the way for this story to become yours. Don't miss out. See you at the 5th edition, SMEs Conference and Expo.
Ni Mikiki Mikiki sehemu ya pili na ya mwisho kabisa, tukiingia katika ulimwengu wa ulengaji shabaha. Yapo mashindano makubwa kabisa ya bara Afrika yatakuwa yanafanyika mwezi wa Aprili tarehe 26 na 27 ndani ya renji ya Bamburi, kaunti 001 Mombasa, na matayarisho na maandalizi ya mapema ndio mwanzo tu. Mkoko unaalika maua na yupo ndani mkufunzi na moja kati wa wahusika wakuu Sammy Onyango. Wakati mmoja aliwahi kuhudumu kama naibu rais wa shirikisho la ulengaji shabaha hapa nyumbani Ngao Kenya. Kwa mara nyingine, karibu kwa Mikiki Mikiki.
Asante sana Joshua, nashukuru sana kwa mwezi huu tunasema Ramadhan Karim.
Muhimu sana, mashindano yanakuja makubwa, maandalizi yakoje ya mapema?
Asante. Joshua, tunajaribu sana. Ukiangalia mwaka uliopita tuliweza kufanikisha kwa sababu tulipata usaidizi sana kutoka kwa Wizara ya Spoti. Waliweza kutusimamia na mara ya kwanza ilikuwa rahisi kwetu kwa sababu haikuwa ngumu kama mwaka hizo ambazo zilizopita. Hii ndio ilikuwa kwa mara ya tatu ambaye Kenya inabarikiwa kupewa nafasi ya kuweza kukua nchi ambaye inashikilia mchezo hii ya ulengaji shabaha ya IDPA Africa Championship. Na mwaka hii tunaiita Continental Championship kwa sababu continent karibu zote za dunia zimeweza kuwakilishwa. Tarehe ni tarehe 22 mpaka tarehe 27 kule Bamburi. Tumeamua kuipeleka Bamburi kwa sababu ulengaji shabaha sio hati iko Nairobi peke yake. Tuko na kaunti ambazo tunajaribu kusongea songea kuweza kuzifikia, kaunti ya Mombasa, kaunti ya Kisumu, kaunti ya Meru, ya pande ya Mount Kenya na hizo eneo zingine tofauti tofauti. Na kwa wakati huu tulichagua kwenda Mombasa. Kwa matayarisho yetu kwa salama. Kamati ya Mombasa ambayo inashikiliwa na Bwana Hakim Daud ambaye ndio chairman wa Bamburi Rifle Club akiwa na kamati yake, au pia wameweza kupika matayarisho mbele mbele. Kwa hivyo tuko salama.
Na anajaribu kuangalia renji ya Mombasa ni moja wapo ya renji kubwa kabisa na ya kimataifa hapa nyumbani.
Kweli kabisa. Mombasa ndiye range ambaye tunaweza tukasema wako na base 24, 24 ndio bei ambaye ni kubwa hapa Kenya, ambaye ni public range ambaye inaweza kutumika na watu wote. Ukiangalia vizuri sana wakati wa mwanzo ambaye tuliweza kukua na mchuano wa sanctioned match ambaye inaitwa sanctioned match ya kwanza Kenya hii, tuliweza kuwa naye pale Mombasa, Bamburi Rifle Club. Wakati huo range base ambayo walikuwa nazo hazikuwa zimefika hata 20, lakini kwa leo wanajivunia wakiwa na base 24. Na hii ambaye competition ambayo tutakuwa naye ilikuwa ndio one of the biggest competitions IDPA ishawahi kuwa nayo hapa nchini Kenya, ambaye ni level 4 competition, tier 4 competition ambayo itakuwa na stages 20 na inapiganiwa na wachezaji ambao wanahitajika pale ni zaidi ya 200. Hivi naongea nawe tuko na wachezaji wa kutoka Urusi ambaye washajiwasilisha sasa hivi, wamefikisha wachezaji 14 wakitoka kutoka Romania, kutoka Italia, kutoka Afrika Kusini. Kwa sofa tunaangalia wachezaji zaidi ya kama 30 wa kutoka nchi za nje.
Na inakuwa ndio the first time tunakuwa kuna wachezaji wengi kabisa kutoka international ambao wanakuja hapa kuparticipate hapa Kenya. Na itakuwa Mombasa. Mombasa unajua ni wanasema ni mtaa wa raha. Na kule ndio mambo yote.
Ndio.
Tukiangalia mambo ya utalii Kenya, ndio Nairobi iko na mambo yake ya utalii, lakini tukiweza kusonga pale ndio hawa watu wanakuja kujua Kenya vizuri. Nchi nyingi tukitembea kule wanakuuliza where do you come from? Unamwambia I come from Kenya. Wanakuuliza Kenya in South Africa? Kwa sababu hawashiki vizuri ile Kenya, Kenya tuko wapi? Na sasa tunawaambia Kenya in Kenya. Africa is in Kenya. You know, na tusemi Kenya is in Africa.
Na South Africa iko ndani ya bara Afrika.
Tunasema Africa is in Kenya. Na tunasema vile sasa.
Ndio. Na awali ulikuwa unaniibia siri kwamba kule Mombasa ndo yashawahi kufanyika mashindano ya kwanza kabisa.
Kabisa. Kabisa. The first sanction match tushawahi kuwa naye ya IDPA, tulikuwa naye Mombasa. Na pale tuliweza kupata baraka sana kwa sababu tangu siku ile tuliweza kufanya competition Mombasa, tumekuwa na michezo nyingi ambayo zimekuja Kenya. Zimekuwa zikija level 2, tier 2, tier 3, tier 4, zote zimekuwa zikiteremka vizuri. Na hivi wakati hii tumesema hii pia tuipeleke kule Mombasa. Tunajua sasa tunafungua kwa sababu sasa tunajitayarisha kuwa na World Championship hapa Kenya. Tukiweza kupata hiyo blessing kutoka kwenye IDPA International tutashukuru sana. Na ukweli Mombasa has a very good bay na wako na very good stages na bay zao ni nzuri, na pia location ya kutoka town center na mahoteli ambayo tunaweza tukiweka wageni wetu ni pale pale, na wameshafanya mashirikiano vyema na mahoteli nyingi ambazo ziko pale Mombasa. Zile rates ambayo tunapawa za kuweka wageni wetu na sisi wenyewe za kukaa pale ni rates ambazo ziko sawa. Wadhamini ambao wamejitokeza kwa sasa hivi ambao wanatusaidia kama Graphic World, tuko na Crown Paints, kuna watu ambao washaanza kujitokeza sasa hivi ambao wanataka kutusaidia. Wizara ya spoti tulikuwa tumezungumza nao, na unajua pia wale wana kalenda, lazima kalenda yako unaiweka mapema ndio uweze kupata kufanikishwa kusaidiwa na hela za kusupport competition yako. Sisi tulifanya kupendekeza yetu, lakini ile matarehe zikakuja kubadilika. So wametuambia tusubiri waone, wakiweza kufaulu tutakuwa tumeshukuru, wakikosa kufaulu bado tutashirikiana na hawa kuhakikisha kuwa hii mchezo umefaulu vizuri.
Na makala mwaka jana waliwapiga sapoti kubwa sana.
Kubwa sana Joshua, ile ilikuwa mambo ya kushangaza, hata mimi mwenyewe nilishtuka mpaka wa leo. Na ndio mara ya kwanza haijawahi fanyika tena.
Kwa mara ya kwanza? Ndio.
Ababu ni mtu wa kusema na kutenda, na ndasema kila siku yule ni waziri ambaye ukweli akisema anafanya kitu kispoti anafanya kispoti. Na Joshua, unajua sitasema ati sikusikia mbeleni vile umesema na wenye walikuwa wanazungumza hapa wadau wa soka, na nasikia wakisema bana uongozi pale juu ndio iko na umuhimu sana.
Na wadau wa soka. Ndio.
Haiwezi kuwa uongozi pale juu mfano ambaye unahitaji iwe chini, uongozini kule juu ikiwa ni mbaya, hapa chini patazoroka. Na sisi pia hivyo hivyo tunasema kwa kulenga shabaha, tukiwa tunasaidika na ministry pia tufanye mikakati, tuhakikishe mambo yetu tumeweka laini. Tusije kesho ukasikia ati kuna hela tulipawa na sisi tumekuja tukaibadilisha ikakuwa ni kama pesa yako ya kibinafsi.
Yaani ule wazo ni muhimu sana.
Haifai. Inafaa hii mwenendo iishe Kenya. Tufanye vitu kina desturi ambayo tunajua kesho tunaaga wale vijana ambao watakuja nyuma yetu waweze kupata mahali wakikanyaga wanakanyaga pasafi. Tusifanye kazi kuwa pesa ikitoka kwenye ministry kila mtu anaangalia ile hela sasa imetoka itakuwa vipi, itakuwa vipi, itakuwa vipi. Na kama hakuna hela bado tunafanikisha, tunafaulu. Kwa hivyo mbona ya ministry ikikuja ndio inakuwa kuna shida, na mkipatiwa na wadhamini mnaangalia vizuri, haifai vile.
Ndio.
Na sisi pia tunasema kwenye kulenga shabaha tutakaza mikono, tutahakikisha pia sisi ile mchezo hatuna. Na mtu akifanya vile afuate mbele, aende akahukumiwe, kwa sababu hatuwezi tukakubali.
Najaribu kuangalia, nimekufuata sana mwanzo ukifanya mazoezi makubwa kabisa kule maeneo ya barabara ya Ngong, Ngong Race Course. Na mwaka wako unakaaje kikalenda upande wa mashindano?
Joshua, mwaka pia zinapanda. Tuzidi kukua vijana, tunazidi pia kupandisha mwaka.
Wallahi. Ndio.
Na ukizidi kupandisha mwaka pia kuna vitu unaweza fanya na kuna vitu huwezi fanya. Kama kwa sasa hivi mimi nacheza category ambayo inaitwa Carry Optics. Carry Optics inakuja inabidi niongezee makali kwa kuongezea tochi lingine pale juu ndio niweze kuona mwangaza vizuri kidogo, kwa sababu macho pia zinaweza kudidimia kidogo kidogo, ushaona. Lakini ninajikakamua, sitaki kubaki niseme ati mimi ni kama mkufunzi nitakuwa nikifunzana na nitakuwa nikijaribu kusukuma mafunzo za kihali ya juu na mimi mwenyewe siwezi nikazifanya. Kwa hivyo ninajaribu, lakini Wakenya kwa sasa hivi wamejitokeza sana. Akina dada wetu wamejitokeza sana. Ukiangalia wenye ambao wanatoka kwenye disciplined forces wamejitokeza sana. Kwenye civilians wamejitokeza sana. Wanafanya matayarisho mema.
Wanapiga kwenye level ile ambayo wanapiga leo kwenye sharp shooter wakiendelea juu. Ukiangalia junior shooters ambaye tuko naye sasa hivi, ambaye miaka yao imekuwa 12 years and above, wamejitokeza wengi sana. Kuna kijana ambaye last year aliparticipate kwenye African Championship, this year pia ataparticipate kwenye African Championship inshallah Mungu akikubali. Na mimi najua ukweli hawa wataweza kubadilisha mwenendo ya mambo ya spoti Kenya, because tukiangalia ile generation ya chini ambaye wanakuwa, tukiweza kuwasaidia wale, hao ndio watashikilia sasa spoti. Sisi kazi yetu ni kuweka tu structures, na pale tukishafikisha tuwapatie wale uongozi. Hatuwezi zidi kuweka structures na bado tumeshikilia uongozi, hapana. Tuweke structures, tutoke kwa uongozi, tuwapatie wale waje na fresh ideas, waje na fresh blood, na tunajua pale wataweza kutufungulia milango, na tutakuwa tunasema tukikaa nyuma unasema mimi nina furaha. Kwa sababu gani? Ile mimi ndio nilianzisha, lakini kwa hivyo nikiiona imeendelea vizuri.
Ama hii ndio maana pia ukahiari kuondoka kama naibu rais wa Ngao Kenya.
Ile sikuondoka Joshua, niliamua kuiachilia kwa sababu nikiangalia mwenendo yangu nilikuwa nimeona nafaa kwa upande ya competition na pande ukufunzi na training, ninafaa afadhali.
Kweli.
Pale kukuwa naibu wa ile position, saa zingine inakuwa kwa pale juu kuna mambo tu, wewe uko na jina lakini haushughulikii watu wako. Na mimi napenda kufanya kazi, kutenda kazi mimi kwangu pale ni afadhali, na hapo ndio nimeshikilia. Pengine usoni pale mbele tukiangalia, naweza nikaamua wacha niache hii lakini niende kwenye spoti nyingine, ama wacha niache hii lakini niende nikafanya kazi nyingine. Kwa hivyo kwa sasa hivi hapo ndio tumeshikilia, na tungependa kuaga Wakenya wale ambao walikuwa wanatudhaminia na wale ambao tunakuwa tukishirikiana nao, waangalie hii Bamburi, waangalie hii mchezo ambayo tuko naye, kwa sababu kwa sasa hivi inafunguka sana hapa Kenya na kwa nchi nyingi inalipa, ndio vile watu wanaweza kuishi. Na ukiangalia watu ambao kwenye disciplined forces, maaskari wetu, ukiangalia hii ambayo tunaita mental health, mtu ambaye anafanya ile kazi ya kila siku ndio ofisa, ni wapi anaweza enda kufanya? Kumwambia akacheze kandanda ama enda akacheze volleyball ama afanye nini, utapata inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini akija kwenye hii mchezo ambaye inahusika kabisa na kazi yake, utapata ni kitu ambaye ana relieve stress, naye anaweza kutana na watu wengine, wanabadilishana mawazo, wanafanya networking, wanafanya hivi na inasaidia. Na wale tuko nao ambaye tunashirikiana nao, wale maofisa tuko na hawa, ukiwaangalia mwenendo yake na mwenendo wa ofisa mwingine, utaona kuna utofauti, kwa sababu huyu ameshika na amenyoroka. Na mtu ambaye anasafiri leo tuko naye, kesho tuko naye USA. Kama juzi mimi nimetoka Jordan, ambaye nilikuwa nimeenda feasibility study kidogo, kwa sababu kuna kitu tunatengeneza pande ile na tunataka kufanya hapa Kenya pia vile. Na kwenda kule ni kuchukua maarifa na kuleta Kenya. So itakuwa ni kama exchange program. 2-3 months ambayo zilipita tulikuwa na wengine tulikuwa tumeenda nao USA. Na hawa ni maofisa wa polisi. Akirudi hapa Kenya, akiadapt na wenzake, unapata analeta growth, positive growth. Na hiyo ndio tunataka. Na mimi ningependa spoti zingine zote Kenya zi emulate the same. Isiwe mtu anajiangalia nawe na ubinafsi. Angalia spoti na uweze kutoa, uweze kushirikiana na wengine, usupport wengine na uweze kugrow.
Najaribu kuangalia hapa nyumbani, ukiangalia kuna renji ya Ngong Race Course, kuna renji ya Kirigiti ambayo umeandaa mashindano ya kimataifa kabisa. Kisumu niliona pia wanakuja kweli kweli, na kule Mount Kenya pia mambo makubwa kabisa. Hii inaonekana kwamba katika ukuzaji wa talanta ya ulengaji shabaha ukitumia bunduki tunapiga hatua nzuri.
Sana. Marange sasa hivi Nairobi na outskirts za Nairobi zimekuwa ziko nyingi. Kuna Stone Yathi ambayo iko hapa karibu Machakos. Kuna Amodam ambayo iko pande ya Magadi. Kuna Kedong Ranch ambayo iko pande ya Naivasha. Sasa kuna ingine tena inaitwa Hado hapo hapo Naivasha, kutoka hii barabara ya Mai Mahiu ukipanda juu hapo kuna Hado Shooting Range ambayo iko barabarani tu pale. Na ukitoka pande ya Kisumu sasa kuna Nyanza Club ambayo imefunguliwa. Ukiingia pande ya Meru kuna hiyo ya Meru ambayo imefunguliwa hapo Meru Club, wako na range yao hapo ndani. Ukija pande hii ya Nairobi hapa ndani kuna Jockey Club, kuna Ngong Race Course, kuna Wali Muhammad ambaye ako na range yake pale karibu hapo industrial area. Ukija kuangalia kwenye ma stations za polisi, kwenye makambi za polisi, tuko na Presidential Escort, kuna shooting range. Ukiingia Ruiru pale prisons kuna shooting range. Ukiingia pale kwenye Reki kuna shooting range. Ukikuja hapo DCI kuna shooting range. Kwa hivyo kila mahali sasa hivi inaanza kuwa, kwa sababu bila mazoezi ile kifaa ambaye tunatumia sisi lazima uwe unafanya mazoezi, kwa sababu bila mazoezi ile kifaa inaweza kukudhuru. Itabidi uijue na ujue unaitumia kivipi, ama itakuwa ni shida. Ukiwa uko naye na umeiweka nyumbani, unasema ile siku shida itatokea ndio utaitoa, Itakuwa kwa wewe mwenyewe unajiweka hatarini.
Na ndio maana unafanya mazoezi makubwa kabisa. Mwelekezi wangu Jackie iwapo anaweza kuiona ukifanya mazoezi pale katika barabara ya Ngong, na hasa risasi, na pia gharama yake huwa ni kubwa zaidi, na najaribu kuangalia inaendana kwamba una kipaji na lazima pia upate mafundisho ya hapa na pale, ndio unakwenda kule ughaibuni, Amerika, wapi, katika kule kujumuisha yote unakuwa ndio umekamilika.
Kabisa. Kabisa. Ushaona, tuko na shida kubwa ambayo tuko nayo sasa hivi ni bei. Bei ya risasi iko juu sana, kwa sababu lazima hii risasi tuitoe nje. Hapa locally tuko na Kenya Ordnance ambayo inafanya manufacturing ya risasi, lakini risasi iko specifically stated kuwa inatumika na vitengo vya polisi, na ikiweza kupatikana kwa mwananchi wa kawaida unapata pia bei yake iko juu kuliko ile risasi ambayo tunatoa nje. Na risasi ya kutolewa nje bado kuna balaa. Balaa yake ni VAT, balaa yake ni ushuru ambaye tunalipa pale. Lakini ushuru lazima ilipwe, but ushuru kwa vitu ya spoti ambaye imeandikwa kwa katiba yafaa kuondolewa.
Ndio
So pale ndio tulikuwa tunaomba tukiweza kuondolewa ushuru kwa hiyo imesemekana hii ni ya spoti. Na ukiangalia ile board tuko naye sasa hivi, the Firearm Licensing Board ambaye ndio regulator wetu, wale sio wale watu wa kitambo, wako so modern kwa siku hizi, wanatuita kila wakati, wanasema jana tulikuwa na mkutano nao wakiwa na factory ambaye inatengeza bunduki Kenya hii, ambaye iko pale Ruiru, wale wanaitwa Chalbi Industries. Waliwaita tukakuwa na kikao nao, wakawauliza itakuwaje hawa wanatoa mabunduki kutoka nje kuweza kuzitumia kwa spoti, na hapa mko na bunduki mnaweza mko mkiwauzia hawa wazitumie kwa hii, na wale wakasema wako tayari.
ingekuwa rahisi sana,
Kwa hivyo naona pale ilikuwa ni kutupatanisha tu, na dakika mbili tumefaulu. Kwa hivyo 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 na Kenya Ordnance waweze kutuletea wale Kenya Ordnance, tuseme na hawa tuwaonyeshe sisi tuko na uwezo wa kutumia hizi risasi kwa njia ambayo inafaa, tuko na uwezo wa kuzinunua kwa njia ambayo ni nyingi. Sasa ile bei ya risasi kirudi chini, naye sisi wanaspoti tutaweza kufanya sasa mazoezi kabisa, kwa sababu risasi moja ikipiga hivi ni karibu shilingi 150. Risasi moja ikipiga hivi karibu shilingi 150.
na ukishapiga urudi,
Haiwezi karudi, ikienda imeenda, ile imeenda zake. Sasa ukipiga ile mahesabu itakuwa ni ngumu sana kwa mtu ambaye hawezi kujiwezesha, ambaye hana mdhamini, hawezi kujitokeza tu yeye mwenyewe apige ile mazoezi ndiye afike kwenye kiwango ambaye mimi nacheza ya master, ama kiwango ya expert, ama kiwango ya sharpshooter. Inakuwa ni ngumu. Lakini tukiweza kupata serikali iweze kutusaidia, tusiwe ndio wale watu wa kulia serikali saidia, serikali saidia. Hapana.
lakini waondoe tu ushuru.
Ushuru ile pale kwa mambo ya spoti.
Waziri anakusikia Babu na Mwamba.
Kwa mambo ya spoti, yule ni mtu wa kusema na kutenda.
Wallahi
Yule ni wa kusema na kutenda. Na mimi najua kama ametusikia na ako kwenye hii laini, sisi kesho kesho kutwa utasikia bana, tuje tujipange vyema ndio tuweke mikakati ya serikali kujua nyinyi ndio wana spoti, mnatumia risasi kiwango hii, inahitajika vipi? Na ukweli wanasema Make Kenya, made in Kenya, build Kenya, sio? Kwa hivyo kama tunaweza tukapata ya Kenya Ordnance itengenezwe kwa ile quality ambayo tunaisemea na tuweze kuipata kwa ile bei ambayo tunaisemea ni ya hapa Kenya, mbona tukafuate ya nje? Tutatumia hiyo hiyo ambayo iko hapa na tutaweza kunoa makali yetu, na duniani hakuna mtu atatushinda. Juzi tumekuwa na Ibrahim Ndung'u na wenzake wameenda South Africa competition, jamaa anapiga kupiga na yule hana mchezo.
wametesa kweli kweli.
Na ukiangalia ndiye aweze kufika hiyo kiwango, amefanya mazoezi ya kiwango gani?
Mazoezi.
Kwa hivyo ni mzuri naye serikali yetu iweze tuangalie, iseme hii ni spoti, hii ni kitu ambayo inafanyika na inasaidia nchi yetu. Imefanya tumejulikana nchi nyingi sana kule nje, wanatupatia heshima sasa hivi. Tukienda watuchukue kama wale watu wa kitambo kusema these are Kenyans, how are they behaving, how are they shooting, are they shooting safely? No. Sasa hivi mimi nimesimamia Afrika, pande pande ya chini ya Afrika yote nimesimamia, ukiangalia kama mambo ya nini? Mambo ya IDPA. Kwa nini? Kwa sababu wameangalia, wameona Wakenya wako na talanta. Wakenya wanaweza. Wakenya sio watu wa kusemeshwa tu kusema ati wale wamekuja wafuate nchi zingine. Hapana. Sasa tunaongoza kwa nchi, tuko kwenye laini ya mbele. Ukiangalia KSSF juzi wamepiga mipango nzuri sana. Wanasema Kenya Sports Shooting Federation ambaye ni federation ambaye imesimamia mambo ya Olimpiki na hizi zingine. Alafu tuko na Kenya Defensive Pistol Federation. Tuko na federation mbili. Lakini KSSF wamekuja wakasema, bana, tuangalieni mini rifle. Tutafanyaje na mambo ya mini rifle na tukipiga .22 itaingia mpaka vijana wa umri ya chini, umri wa mwaka 9, mwaka 10 wanaweza wakaingia. Na ile talanta tukianza kuikuzia pale chini, wakati huyu ambaye anapiga mini rifle amefika kwenye stage ya juu, yule hata akiingia kwenye kikosi ya polisi, si anaingia direct kwenye special team.
Ndio.
Yule ni mtu ambaye atakuwa na talanta ambaye ni ya kufaa.
Na wale special team bana wa Kenya ambao kwenye maofisa wetu pia wewe wanalipwa tofauti na maofisa wengine. Kwa sababu gani? Yule ni mtu ambaye amesomea kitu ambaye ni ya kikali, ni kitu ya kijuu sana. Na sasa civilian akitoka ambaye ameweza kusomea na amekuwa ni daktari, amesomea amekuwa ni engineer, naye amesoma na ameweza kupiga hii sport, amefika kiwango ya juu. Akiingia kama kadeti na aingie kwenye special team, then unaona pale tunafanisha, tunakuwa ni watu ambaye tunafanya kitu ambaye iko kwa hali ya juu. Na inafanywa hivyo nchi nyingi za nchi za nje. Unapata wanachukua mtu ambaye ni wa spoti, ameweza kufaulu, anaingizwa kule kwenye forces, anaingizwa kwenye training, anaingizwa hapa na pale, na ile talent ambayo ako naye ndio inasaidia nchi kukua.
Na najaribu kuangalia, huwa nyinyi walengaji shabaha, nidhamu ni kitu muhimu sana hasa.
Kweli bila discipline kwetu utakuwa wewe si mtu tena. Sisi ukiangalia vifaa ambazo tunatumia, Joshua, sisi tunatumia vitu ambazo ziko regulated, vitu ambazo ni very controlled, controlled substances. Ukuwa niko na risasi na niko na bunduki, mimi ni mtu ambaye sifai kujihusisha na mambo za kiholela. Sifai kujihusisha ati leo unanipata mimi ndio niko disco na rukaruka pale na ndio niko na vifaa zangu zaonekana huku na kule.
Ni hatari
Hiyo ni hatari. Hatari kwangu, hatari kwa watu ambaye niko na hao pale, hatari kwa familia yangu, hatari kwa familia zingine ambazo ziko pale, hatari kwa mwananchi wa Kenya. Na sheria inasema lazima mwananchi wa Kenya alindwe. Kwa hivyo itakuwa kwa mimi ndio naleta hatari, hiyo haitofaa. Kwa hivyo discipline yetu ni ya hali ya juu kabisa. Na sisi tukikupata kuwa wewe uko na ni mmiliki wa bunduki halali, lakini tabia yako ni tabia hiyo ya ukorofi ya kufanya hivi, ndio sisi watu wa kwanza kukushtaki. Na hatuogopi. Ukisema tunakusaliti, afadhali uniambie nakusaliti mara 100. Lakini mimi nitahakikisha jina yetu haitaharibika, hatutaitwa cowboys tena, ati wale watu ambao wanatembea na bunduki kuonyeshana kwenye maklabu ama kwenye wapi kwenye wapi. Ile si tabia yetu. Sisi ukiingia kwenye range, shooting range yetu tunasema never remove your firearm from the bag unless you're given instructions by the range or safety officer. Kuna mahali hata inasemekana ikianguka kwa makosa hauruhusiwi wewe kuichukua.
mtu mwingine hiyo kote.
Lazima yule range officer ambaye hako kwenye hiyo kiwango afahamishwe, itakuwa secured, imekuwa secured. Yeye ndio mwenye kukuja a clear direction moja, aiangalishe hiyo direction, aibue juu, aiende kwenye safe area, aifungue hapo, alafu akurudishie. Hata kwenye ile safe area inakubaliwa bunduki tu bila risasi. Nikipatikana nimeenda kwenye ile safe area, niko na bunduki na niko na risasi, napigwa expulsion kabisa, na unaondoka kabisa kwenye ile shooting range.
Walai.
Si ati unapigwa expulsion uende kule juu kakunywa soda yako na maji, toka nje uende. Na uje uwe na hiyo tabia. Nikukuona leo kama range officer, mimi niko na ruksa ya kuandika barua kwenye Firearm Licensing Board, na ndawaambia tabia ya huyu nimeona haifai, anyang'anywe bunduki because he is a risk to himself and to others. Kwa hivyo yetu hakuna cha mambo ya kusamehea na hakuna cha kusema ati oh, sorry, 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 sorry. Hiyo sisi hatuna. Makosa ni makosa na unaondoka. Makori, ndakwambia sisi tumesafiri tumeenda mpaka USA, tumesafiri tumeenda mpaka South Africa. Unaingia pale mchezoni, unaambiwa sit down. Ile kipenge kipigwa hivi pap, ndio uanze kupiga hivi, unasikia stop. Ulifanya nini? Nilibeba ile bunduki kabla sijaipendua kupiga huko, nikaweza kuiangalisha kwa miguu yangu. Because sheria inasema don't point at anything you don't intend to destroy. Don't point at anything you don't intend to destroy. Kwa hivyo kama nimejipoint miguu ama nimejipoint mikono, hiyo si ni already ni hatia.
Ndio.
Na hapo nikiambiwa stop, hakuna cha kusema huyu jamaa ametoka Kenya, ametoka sijui kilomita ngapi. Hapana, stop, unaekelea chini, vua virago zako, funga kila kitu, wekelea hapo, disqualification. Nenda nyumbani. Sasa wewe uende ukafunge virago kama unataka kuwa spectator, uwe sasa unakuja unaangalia wenzako usaidie kupatch ama usaidie kufanya kazi, lakini umekuwa disqualified. Na hakuna cha kusema ati hapana, hapana, hapana. So that is how disciplined this sport is.
Kuna kitu kimoja nilijiambia kwamba siku moja nitakuuliza wakati mnasafiri kwenda, maana mnakwenda mmebeba silaha tayari na sheria za kuondoka labda katika uwanja wa ndege kuingia katika uwanja wa ndege mwingine, huwa mnapitia mahangaiko?
Kitambo tulikuwa tunapata shida kidogo kwa sababu kabla hujapata ile permit ya kukubalia uweze kubeba bunduki kwenda nje, ilikuwa ni kitu geni kwa vile haikuwa imewahi tendeka before, eti kuwa kuna watu wametoka Kenya wameenda na personal firearms Na wameingia South Africa na wamekubaliwa kuzibeba kiunoni wakiwa kule South Africa. Ilikuwa ni kitu ambaye haijawahi kutendeka mwanzo. Lakini vile tuliweza kupata nafsi mara ya kwanza na tukasafiri na tukapata board, fire board ambaye ilikuwa inatusikia, wakaweza kusema haya, tukajaribu mara ya mwanzo tukaenda. Ilikuwa shida sana kutoka hata hapa airport yetu ya Kenya, kwa sababu tukifika pale kwenye airport, yule officer unampata anakuwa pia ni mgeni, akuna ugeni na hii maneno, anashindwa bunduki na risasi, alafu anakuuliza wewe ni police officer?
Anashindwa, umebeba bunduki na risasi.
Unamwambia mimi si police officer.
Sasa iweje?
Anasema itakuwa vipi? Anaita mwenzake. Mwenzake akifika wanakaa pale kauli kauli, wanapiga story kidogo, wanaita mwingine na wanaita mwingine na wanaita mwingine. Mwishowe wanakuita wanakuambia bana, hii kitu inaenda vipi? Unamwambia barua yangu ndio hii. Wanaisoma, wanakuambia ngoja, wanaenda tena, wanarudi tena, wanaenda tena. Sasa wakaanza kuchukua sampuli ya watu wa maritime ama watu ambao wanakuja na escort ya police presidents ama kitu kama hiyo. Hiyo bunduki huingia vipi, hutoka vipi? Lakini hii ya kispoti mtu andanayo na ni personal. Hai, hii ilikuwa ni ngumu. Wao wakaanza sasa kuelewa. Mara ya kwanza tukavuka, na sisi wenyewe tukiwa South Africa tulikuwa tunajisikia kifua iko juu, sababu nasema mimi ndio mtu wa kwanza kutembea South Africa kwenye ground ya South Africa nikiwa niko na bunduki kwa mwili yangu na niko nchi geni. Sasa tukirudi Kenya mara ya pili sasa tukaanza kupata, lakini hii board iko hapa, Joshua Makori, board ambaye tuko nayo Kenya Firearm Licensing Board ya Kenya, wametusaidia sana. Kwa sasa wanashirikiana na board za nje, tukipata mchezo inaendelea wanatusaidia ukweli.
Nimewasaidia. Muda umekwenda sana, asilimia kubwa kabisa. Sami Onyango, tupige tena shughuli hii wakati mwingine. Kwa sasa Joshua Makori mwanaspoti ndo nasepangani na kuibia siri kwamba katika maisha ni muhimu sana kuishi kama Noa. Wakati wake alienda akaijenga ile mashua, akawa kuna wengine walipuuza, hawakujali kwamba kutakuja kunyesha mvua, lakini wakati mvua ile ilipokuja mambo yalikuwa ni mabaya sana. Kaijenge mashua yako na dau lako ukisubiria mambo makubwa kule mbele. Niite mwanaspoti niridhike zaidi, tutiane kwenye mboni aliyejua akiridhia kwa sasa. Furahia wakati wako.